Mitume tatu, Petro na Yohana wanapita mahali, wanamkuta kiwete pale katika hekalu. Huyu kiwete yamkini anaombaomba tu pale. Tumaini la huyu kiwete halikuwa kwa Yesu Kristo, bali tumaini la huyu kiwete lilikuwa kwa wanadamu wamsaidie na pesa ya kula leo na kesho. Lakini hakutaka kuweka tumaini lake kwa Yesu apone uwete wake kabisa na atembee. Ndipo nawaambia kuweka tumaini kwa Baba ni muhimu sana. Kuweka tumaini kwa Yesu ni muhimu sana. Petro na Yohana wakamwambia, sisi hatuna cha kukupa, bali tutakupa yeye Yesu anayekaa ndani yetu, usimame utembee. Na kweli wakamwombea kwa jina la Yesu na akapona. Ndiposa nakwambia ukiweka tumaini lako kwa mwanadamu utapotea, lakini muamini Yesu Kristo, naye atakutoa mahali na akusongeze mahali. Pigia Yesu makofi mazuri.
Makofi tu, makofi tu, pole pole tu.
Kwa Bwana Yesu. Tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Aliyetenda atatenda tena, asante. Aliyetenda atatenda tena, asante. Aliyotenda atatenda leo, asante. Mwambie Bwana, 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 mwambie Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Oh, tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Oh, tembea mahali hapa, tembea tukuone. Oh, tembea ukibariki, tembea tukuone. Oh, tembea ukiinua, tembea tukuone. Oh, tembea Baba, tembea Yesu, tembea Baba, tembea Yesu. Mahali hapa ukiinua, ukibariki, ukitakasa. Tembea Baba, tembea Yesu, tembea Baba, tembea Yesu. 1, 2, 3, 4.
Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Salimia ndugu yako, salimia ndugu yako. Ni masaa mazuri ya kusalimiana. Haleluya! Salimia ndugu yako sasa. Pigia Yesu makofi mazuri. Tutakaa pamoja na Yesu milele hata milele. Wacha tuamini na tuombe tukiwa katika hali hiyo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya vipindi vyote.
Asante Yesu.
Yesu, tulianza vyema na uko pamoja nasi hadi sasa.
Ninaomba, nimesimama mbele za watumishi wako Yesu, sina cha kwangu cha kuwapatia, bali tumika wewe ndani yangu na kushukuru kwa kila sehemu. Zidi kututendea mema, maana wewe ni mwema, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Sasa keti, keti tu, keti tu, keti tu. Weza. Anayesema Yesu hawezi ni nani? Yesu anatenda wapendwa, Yesu anatenda. Hivi umeacha usingizi wako uko hapa, angalia kile Yesu atakutendea. Jipigie makofi kwanza, jipigie makofi mazuri, makofi mazuri kwako wewe, piga makofi mazuri. Amina. Majina yangu ni Mtumishi Charles Ongoro, nimeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niko na mke mmoja yuko miongoni mwetu, na niko na watoto watano na wajukuu kadhaa. Wajukuu ni kadhaa kadhaa. Niliwaambia siku moja mimi nikitembea njiani nasikia babu shikamoo. Huyo ana afadhali, lakini yule wa babu nipe dala wako pia, babu nipe 20 wako pia. Kwa hivyo nikitembea sikosi silva mfukoni, maana wajukuu ni kadhaa. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri sana. Tunashukuru. Kama unalijua jina la Yesu, kama unaelewa wokovu wa Yesu, basi tuko pamoja. Wewe ni mwema na wewe ni muhimu sana, kwa sababu umeacha usingizi wako, na ulipoacha usingizi wako ukaamua kuja kumtumikia Yesu katika roho na kweli. Mimi ujumbe wangu utakuwa tofauti kidogo na hawa jamaa, lakini tena baadaye nitamalizia ujumbe wa yule msichana aliyeanza, aliyesoma Methali 12:19, alafu tena akasoma 22, midomo ya uongo. Si mnaikumbuka hiyo? Hiyo tutaigusia baadaye, lakini mimi leo nilikuwa nataka niwaambie kitu kimoja. Tumaini letu lisiwe kwa wakuu wa dunia hii. Tumaini letu lisiwe kwa vitu vya dunia hii. Tumaini letu lisiwe kwa watawala wa dunia hii, bali tumaini letu tumtumainie Yesu Kristo aliye juu. Yeye ndiye muweza wa yote, yeye ndiye muumba wa mbingu, yeye ndiye anayetenda yote makuu katika hii dunia. Lakini cha ajabu wapendwa, katika hii dunia siku za leo kuna watu wametoa matumaini yao kwa Baba, wametoa matumaini yao kwa Yesu. Hivi sasa watu wanaamini na kutumainia wanadamu wenzao. Mtu anatumainia mwanasiasa, mtu anatumainia ndugu yake labda yuko mahali fulani, ana cheo fulani. Watu wanatumainia dunia. Tumesahau kumtumainia Yesu Kristo ambaye ndiye Mwokozi wetu. Pigia Yesu makofi mazuri. Mpendwa uliyekaa mahali hapa, tumaini lako na tamanio lako na matarajio yako na chochote unachotaka hapa duniani na hata ukihitaji uzima wa milele siku zijazo, tumaini lako ni kwa Yesu Kristo. Zaburi 121, tusitumainie wakuu. Kuna watu wanatumainia wabunge, kuna watu wanatumainia magavana, kuna watu wanatumainia marais. Oh, serikali hii ikija ndio maisha yangu itakuwa vizuri. Unajidanganya bure. Weka tumaini lako kwa Yesu. Yesu ndiye mweza wa yote na ameshinda yote. Pigia Yesu makofi. Zaburi 121 moja tu, anzia pale moja tu. Ehe,
Kitabu ni Zaburi 121.
ndiyo.
Nitayainua macho yangu
Nitayainua macho yangu nitazame milimani,
nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi?
msaada wangu utatoka wapi? Anainua macho yake ya roho, sio macho ya nyama. Anainua macho ya roho kwa kufunga na kuomba na kuweka tumaini lake kwa Yesu.
pasipo kutegemea mwanadamu. Hivi tunaongea, kuna mtu anategemea mtu wake wa karibu, kuna mtu anategemea mbunge wake, kuna mtu anategemea kansela, kuna mtu anategemea gavana. Yaani hilo ndilo tumaini lake, lakini huko kote hakuna msaada. Tumaini lako liko kwa Muumba wa mbingu na nchi, Yesu Kristo. Chochote unachotaka mwambie Yesu, maana anaweza kutenda na kufanya kile wanadamu hawawezi kutenda na kufanya. Pigia Yesu makofi. Kuna watu wanatumainia baba zao, baba yangu yuko sawa, mimi nangoja tu baba akileta mimi natafuna tu. Hilo ndio tumaini lake. Kuna mtu anatumainia ndugu yake, ndugu yangu yuko sawa, mimi hata kazi siendi, ndugu yangu ataleta. Wameweka akili zao kwa wanadamu, lakini sisi tuliokombolewa, chochote tunachohitaji tumwambie Baba aliye juu mbinguni, naye atatutendea. Zaburi hiyo hiyo 146, nataka twende kwa haraka. Zaburi 146 mstari wa 5. Zaburi 146 mstari wa 5. Soma mtumishi.
Zaburi 146 mstari wa 5.
Ndiyo.
Heri ambaye Mungu
Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake na tumaini lake Ni kwa Bwana Mungu wake.
wa Yakobo ni msaada wake tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake.
Inasema heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake na tumaini lake na kwa Bwana wake. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni tumaini lake. Mungu wetu ni Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Heri yule ambaye anamtumainia Mungu wa Yakobo, anaweza na anasaidia. Sio unakosa unga kwa nyumba unaanza kulia, serikali mbona hivi?
Serikali tafadhali, niko saidi mbaya kabisa. Kama unaweza kunisaidia unisaidie pali pa kuenda leo.
Ajabu ni kwamba si mara ya kwanza kwake kuingia kwenye makala ya Heka Heka, kwani aliingia mnamo mwaka 2010 kuhusiana na swala hilo hilo la mafuriko.
Hata manguo hakuna, hata barangeti yote zimeenda, makuku zote, kila kitu imeenda yote. Hata sasa tunaomba usaidizi kwa Red Cross.
I witness ni kama drama, ni kama video. I witness ni kama drama, ni kama video.
Taabu zako unaweza kutuambia tangu asubuhi mpaka jioni, na usifikiri hatuzijui, kwani hazitujui tumeishi wapi.
Sisemi kitu.
Tuendelee style hiyo hiyo.
Unga hata ikauzwa 500 kama uko na Yesu utanunua bila wasiwasi wowote, maana Yesu anaweza. Wacha wauze ile bei wanataka, wacha wauze ile bei wanataka. Ukiwa na Yesu elfu hazitakosa mfukoni, zitakuja, maana tumaini lako liko kwa Baba. Pigia Yesu makofi. Ukimtumainia Yesu hutakosa, ni kwa muda tu, lakini baadaye atafungua milango.
Amina.
Kuna mama mmoja huwa anasikia kwa TV, mvua ilinyesha sehemu za Kisumu, Nyando kule, serikali, serikali, hamjamsikia huyo mama? Serikali.
Mwamkumbuka mama huyu?
Serikali tafadhali, niko saidi mbaya kabisa. Kama unaweza kunisaidia unisaidie pali pa kuenda leo.
Ajabu ni kwamba si mara ya kwanza kwake kuingia kwenye makala ya Heka Heka, kwani aliingia mnamo mwaka 2010 kuhusiana na swala hilo hilo la mafuriko.
Hata manguo hakuna, hata barangeti yote zimeenda, makuku zote, kila kitu imeenda yote. Hata sasa tunaomba usaidizi kwa Red Cross.
I witness ni kama drama, ni kama video. I witness ni kama drama, ni kama video.
Taabu zako unaweza kutuambia tangu asubuhi mpaka jioni, na usifikiri hatuzijui, kwani hazitujui tumeishi wapi.
Sisemi kitu.
Tuendelee style hiyo hiyo.
Franklin Macharia, makala ya Heka Heka.
Yaani yeye anajua serikali. Badala ya kulilia baba.
Serikali. Badala ya kuweka tumaini lake kwa Yesu, analilia mwanadamu. Serikali itakusaidia na nini wewe? Hivi juzi wamesema watapunguza vitu baada ya uongozi mpya. Umesikia kitu kimepungua, imepanda tena. Sasa rudi kwa Yesu, atakupa hizo pesa ambazo wao wanataka. Pigia Yesu makofi mazuri. Si watu walikuwa wameweka tumaini kwa serikali mpya, vimepanda tena. Basi Yesu ndiye anayeweza yote. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa hivi watu wameweka matumaini yao kwa pesa. Watu wanapenda pesa, si wamama, si wazee, si watoto, wanapenda pesa. Wameweka tumaini lao kwa hiyo pesa. Pesa iwe second option, maana huyo Yesu ndiye atakupa hiyo pesa. Lakini usiweke pesa first priority, mtangulize Yesu kwanza. Na hata hizo pesa ukizipata, ukishamtanguliza Yesu, Yesu atakufundisha jinsi ya kuzitumia, hazitakupoteza. Lakini bila Yesu hata ukiwa na pesa utapotea. Na siku moja nikawaambia, lao pesa zingekuwa zinatunzwa juu ya miti, basi watu wote hapa wangeolewa na manyani na matumbili. Maana ukiona pesa juu ya mti, watu wangeolewa huko juu, watu wangekuwa wanaishi juu ya miti kwa sababu ya pesa. Lakini tuondoe akili zetu hapo, tumwamini nani? Yesu Kristo. Yeye ndiye anayeweza yote. Pigia Yesu makofi mazuri. Nasema mambo haya polepole, lakini ukinielewa nafikiri utapata kitu. Hata sisi wachungaji tumekuwa wajanja, tunapenda hizo pesa. Mtu anaacha huduma yake aliyoitiwa vizuri, anaanza kupenda pesa na vitu vya dunia. Nikawaambia, mtumishi mzuri hajulikani kwa wingi wa vitu vyake, hajulikani kwa wingi wa nyumba zake, hajulikani kwa wingi wa pesa zake, hajulikani kwa wingi wa vitu vyovyote alivyo navyo, bali mtumishi mzuri anajulikana kwa lile neno zuri analokupatia wewe likuokoe. Huyo ndiye mtumishi anavyojulikana. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini ukianza kuuza mafuta, ukianza kufanya biashara makanisani, huo ni ukora, unapotosha watu. Yesu hakusema tufanye biashara makanisani, si sawa? Omba kwa jina lake na itatendeka. Yule unayemuombea awe na tumaini kwa Yesu, naye atapona. Pigia Yesu makofi. Juzi juzi tu nikawa nasoma katika vyombo vyetu vya habari. Wapendwa, wachungaji wamekuwa wajanja. Mama mmoja mchungaji anaitwa Elizabeth Tuya. Huyu mama alionekana katika vyombo vya habari akisema jambo ambalo yeye mwenyewe alijiingiza katika shimo. Na ni mtumishi huyu anayetambulika, mtumishi anayetaja jina la Yesu. Anasema kwamba kuanzia mwaka jana Disemba, Yesu Kristo amemletea ndoto, Yesu Kristo amemletea maono ya kwamba uchaguzi wa Kenya, Mungu amemkataa William Ruto kuwa rais wa Kenya. Na Mungu sasa anampenda Raila kwa sababu Ruto ana kiburi, na Ruto sijui ni mkatili, Ruto sijui ni nini, na ni mchungaji huyo anasimama madhabahuni kama hivi nimesimama, na anasema ameonyeshwa katika roho na akaletewa pia ndoto, akaambiwa rais wa Kenya anayekuja ni Raila Odinga. Yuko wapi? Na huyo ni mtumishi. Jamani, mbona tunapotosha watu? Aliyekuonyesha kwamba Yesu ampendi Ruto, mbona amefanya kivingine? Na huyu ni mtumishi. Makanisa makubwa wako na branch mpaka London. Anasema ameonyeshwa. Hii ni lugha ya ukora tu, anatoa unabii wa uongo. Mbona haikutimia kile Ruto kile Mungu alichomuonyesha? Anasema kinyume na hiyo. Alafu maandiko inamtoa nje kabisa katika Hesabu 23:19 inasema Mungu si mwanadamu aseme uongo. Hesabu 23:19, Mungu si mwanadamu aseme uongo. Mbona alionyeshwa na kile alichoonyeshwa hakikutimia? Na huyu ni mtumishi anayesimama mbele za watu kama nyinyi akiwaambia, nimeonyeshwa, nimeota, Mungu amemkataa fulani na Amemkubali fulani, lakini sasa sivyo. Sisi tuweke tumaini letu kwa nani? Hao ni wanadamu, wataongea, lakini Yesu ndiye anayejua jinsi anavyoendesha juu na anavyoendesha chini. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Matendo ya Mitume 3, Petro na Yohana wanapita mahali, wanamkuta kiwete pale katika hekalu. Huyu kiwete yamkini anaombaomba tu pale. Tumaini la huyu kiwete halikuwa kwa Yesu Kristo, bali tumaini la huyu kiwete lilikuwa kwa wanadamu wamsaidie na pesa ya kula leo na kesho. Lakini hakutaka kuweka tumaini lake kwa Yesu apone uwete wake kabisa na atembee. Ndipo nawaambia kuweka tumaini kwa Baba ni muhimu sana. Kuweka tumaini kwa Yesu ni muhimu sana. Petro na Yohana wakamwambia, sisi hatuna cha kukupa, bali tutakupa yeye Yesu anayekaa ndani yetu, usimame utembee. Na kweli wakamwombea kwa jina la Yesu na akapona. Ndiposa nakwambia ukiweka tumaini lako kwa mwanadamu utapotea, lakini muamini Yesu Kristo, naye atakutoa mahali na akusogeze mahali. Pigia Yesu makofi mazuri. Wanaomtumainia Yesu wote, kama uko hapa na unamtumainia Yesu, unajua kile ninachoongea. Ondoa fikira zako kwa mtu anaitwa mwanadamu katika chochote unachokitumainia katika hii dunia. Mwanadamu hana msaada wako. Tazama juu, angalia juu, mwangalie Baba juu, utapata kile unataka. Kuna watu wanataka uponyaji, kuna watu wanataka vitu fulani katika maisha yao, lakini wameweka matumaini kwa watumishi wao. Ndipo nikafundisha kufunga na kuomba. Mtumishi unaenda kwake, anakwambia usifunge, mimi nitafunga kwa ajili yako, ili abebe saumu yako. Lakini wewe unayetaka, kwa nini usijichukulie saumu na ukapata kile unachotaka? Luka 5:33, Luka 5:33 inasema ya kwamba wakamwendea Yesu wakamuuliza, mbona wanafunzi wa Yohana wanafunga na wanafunzi wa Mafarisayo wanafunga, lakini hao wanafunzi wako hawafungi, kwa nini? Yesu akawaangalia akasema, watafungaje wakati bwana harusi yuko pamoja nao? Lakini Yesu pale chini anasema ya kwamba siku ile atakapoondolewa yule bwana harusi, hawa watu watafunga. Kwa hivyo kufunga ni kwamba Yesu alipoondoka katika mwili, sote tunafunga. Mtu asikudanganye kwamba atachukua saumu kwa ajili yako. Hata kama amekubeba kwa saumu, ni wewe uwe katika laini moja na yeye, mwende pamoja. Pigia Yesu makofi mazuri. Ati nitafunga ni ya nini? Ni ya nini wewe ufunge na mimi niko mchungaji wako? Hapana, mimi sikufundishi ati nitakufungia. Funga mwenyewe uone mabadiliko. Funga mwenyewe uone mabadiliko na Yesu atakubariki. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Methali soma sasa 29, Methali 29:25. Methali 29:25.
Kitabu ni Methali mlango wa 29 mstari wa 25.
Ndiyo.
Kuogopa wanadamu
Kuogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama.
huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama.
Kuogopa wanadamu huleta mtego vipi? Eh? Wewe unaogopa ogopa. Ukiona si fulani unaambiwa huyu ni chief inspector, umeshatulia. Eh? Wewe unaogopa tu wanadamu. Ukisikia huyu ni OCS hata unahara tayari, hata OCS hajafika, umehara tayari. Yaani unaogopa, hiyo inaleta mtego. Utampa mtu heshima ambayo si ya kwake. Hamjui kwamba kuna watu wanaheshimu wanadamu hata zaidi ya vile wanavyomheshimu Mungu wao. Wako wanaheshimu wanadamu, na huo ni mtego umejiwekea. Yule mwanadamu unayemheshimu na yule mwanadamu unayemtumainia, siku akiondoka kwa ile ofisi ama akifa, umebaki katika mtego. Pengine ulikuwa unatukana watu kwa vile ndugu yako ni polisi, amefutwa.
Uko kwa mtego sasa, uje utwangue hapo kwa mlangoni. Pigia Yesu makofi. Unajiwekea mtego. Lakini anayemtumainia Bwana Yesu Kristo, huyo yuko salama, kwa sababu Yesu atamfundisha matendo mazuri ya kujua kuishi na watu wote na hata kuwa katika mtego wowote. Pengine umezoea ndugu yako anafanya kwa kampuni fulani, wewe ukienda pale unapewa mabandari kama 10 ya unga uje uuze, hata utoi pesa, lakini siku ile mtashikwa, ndio mtego utakuwa umefika, kwa sababu yeye atakutolea kama ndugu yake, lakini kuna mtego hapo. Siku moja mtakutana na mwenye kampuni, umebeba bandari 8, sasa umeingia kwa mtego, waenda ndani, kwa sababu umemtumainia nani? Mwanadamu. Lakini mtumainie Yesu, Yesu akufundishe vile anataka na utakuwa salama. Pigia Yesu makofi mazuri. Hivi sasa niko na watoto, niko na mke, siwezi kuchukua tumaini langu nikaweka kwa watoto wangu ama mke wangu. Vile ninavyotafuta, vile nilivyokuwa nikitafuta nikipata, nitatafuta hivyo hivyo kwa jina la Yesu, sio kusema watoto wangu watanisaidia. Kuna watu wanaweka matumaini kwa watoto wao. Mimi kwa vile sasa nimefika umri huu, mtoto wangu atanilisha. Angalia, umeweka matumaini kwa mtoto, badala ya kuamini Yesu ashushe baraka zaidi, wewe unaweka tumaini kwa mwanadamu. Hata kama ni mtu wako wa karibu, usimtumainie. Mwanadamu ni yule yule, anaweza geuka, anaweza kufa, anaweza kengeuka, ubaki katika mtego. Lakini hata mwanadamu akaenda na vyote vikaenda, ukibaki na Yesu uko salama. Ndani ya Yesu uko salama.
Salama.
17:5, amtegemeaye mwanadamu. Jamani, kuna mafunzo mengine huwa tunafundishana hapa, ni very important. Unaona sasa, hii inakupa nafasi vile unavyoishi wewe maisha yako, weka mikononi mwa Yesu. Usiseme kwamba fulani asipokuweko mimi nitakuwaje. Hapana, hiyo ni kutegemea mwanadamu. Wamama, wazee, mama anasema mimi mume wangu akiondoka itakuwaje? Yesu yuko. Yesu ni mume wa wote, wajane na mayatima, yuko Yesu. Mke wangu akiondoka itakuwaje? Weka tumaini lako kwa Yesu. Yesu atakuliwaza, Yesu atakutia moyo, Yesu atakutia nguvu. Lakini unapata mtu ana tumaini lake lote liko kwa mwanadamu. Ikikatika tu unakuta ndio watu wanakufa ghafla, sio wanasemaje? Ghafla ile kufa ghafla, kwa sababu tumaini lako la mwanadamu limeondoka. Lakini tumainia Yesu, kuna vitu utadharau. Mimi katika kumtumainia Yesu, kuna vitu katika maisha yangu hata nikakuona navyo ama nikakuona nacho sikitamani, nimekidharau tayari, maana Yesu ashaondoa tamaa kama hizo ndani yangu kwa sababu ya kumtumainia. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukimtumainia Yesu hutakuwa mtu wa tamaa tamaa na kuingia katika mitego isiyotambulika. Wanadamu wanaingia katika mitego kwa sababu ya kutomtumainia Yesu. Anataka hiki, anataka hiki na hana. Sasa ataingia kwa mtego wa kumtegemea mwanadamu badala ya kumtegemea Yesu Kristo. Leo ninakupa siri, ukimtegemea Yesu kuna vitu katika maisha yako vitakuwa havina maana. Ukiviona hauna plani navyo, haviko katika ratiba yako. Maana ya ratiba yako wewe ni kununua Biblia na kumtumikia Yesu. Hayo mengine yatakuja baadaye. Mathayo 6:33. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Yeremia 17:5. Twende mpaka nafikiri 5 mpaka 8. Hebu twende hapo.
Kitabu ni Yeremia mlango wa 17 mstari wa 5.
Yeremia. Ndiyo.
Bwana asema hivi:
Bwana asema hivi,
amelaaniwa mtu yule
amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Pigia Yesu makofi mazuri. Na alaaniwe mtu yule amtegemea mwanadamu na kumfanya huyo mwanadamu awe kinga yake, lakini ndani ya roho yake amemwacha Mungu. Pigia Yesu makofi tena.
Watu wanategemeana. Watu wanategemeana. Fulani nikimtegemea ninajua nitapata kazi. Fulani nikimtegemea naenda kuchokoza pale, wakija wakimwona fulani basi wanaogopa wenyewe, maana ni mtu ambaye labda ni miraba minne, ama ni mtu ambaye anafanya kazi kwa serikali, ama ni mtu ana bunduki. Sasa wewe unamtegemea huyo, wewe umelaaniwa. Ukiwa ndani ya Yesu hata hivyo vituko hutafanya, maana Yesu atakufundisha njia ya kuenenda. Wapendwa, tuondoe, pigia Yesu makofi mazuri. Tuondoe matumaini yetu kwa wanadamu. Nikahubiri ujumbe wa Musa wako akiondoka. Wapendwa, tuondoe matumaini kwa mtu anaitwa mwanadamu. Huyo huyo mwanadamu unayeona ni mzuri sana kwako, anaweza kukugeuka dakika moja. Juzi juzi tu watu wamerauka asubuhi, oh, twendeni tukapige kura. Mmepiga kura gavana, imeanza na kansela, mbunge, gavana. Sasa wote tumaini lilikuwa hapo. Nikipiga kura yangu tena naambiwa kura yako ni maisha yako. Piga vizuri, piga vizuri, six piece, alafu maisha yako yatakuwa bora. Bei ya unga hata ndio imepanda sasa. Ulikuwa unapiga vizuri sana, unachagua tik, tik, tik. Lakini najua nyote hampigi kura, mlifanya kuwachungulia tu. Wacha wapige. Waliweka tumaini kwa nani?
Mwanadamu.
Kansela wangu ni fulani, huyo akichukua mambo sawa. We. Tumaini kwa mwanadamu. Weka tumaini kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye muweza wa yote. Ukipiga magoti anasikia, ukilia anasikia, ukiomba anasikia. Sasa hivi waliopiga kura, hata ukifika mlangoni kwa mbunge hayuko, anakaa Lavington ama Laving nini? Lavington Nairobi huko Isili huko Makale ni na ni mtu hapa hapa tu pwani, lakini ana nyumba huko. Ukifika getini unaambiwa hayuko, anakuja mwezi ujao. Na ulipiga kura ukimtegemea. Leo atakuja mwezi ujao, tena akija kwa dakika 5 tu ameondoka. Lakini wewe ulipiga kura ili akusaidie. Waliweka tumaini kwa mwanadamu. Sisi tumtumainie Yesu. Yesu tukipanda mahindi inakuwa, tukilima mboga inakuwa, tukiomba pesa tunapewa. Tumaini lako ni kwa Yesu peke yake. Yesu peke yake ndiye tumaini.
Yesu peke yake ndiye tumaini.
Oh, Yesu peke yake ndiye tumaini.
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 Tosha, tosha hapo. Mimi wakati maisha yalipoanza kuwa magumu, bei ya kwenda kwetu basi ilikuwa ni 1200, 300 kabla sijaokoka. Nikawa ninawaza, hii ikifika 3000 nitaenda kwetu kweli? Nang'ang'ana. Lakini nilipookoka bei ya kwenda kwetu ni 2000 na sahi, lakini naenda narudi. Tumaini la kwa nani?
Yesu.
Hata wakaweka 5000 nitaenda.
Amina.
Maana ninatumaini kwa nani?
Yesu.
Lakini kabla sijaokoka nilikuwa napiga mahesabu. Sasa hii 1300. Sasa nikiwa na mke wangu na watoto itakuwaje? Lakini kwa tumaini la Yesu, nikimwambia Yesu nataka kwenda kwetu, ananipa tayari hizo pesa. Kwa sababu tumaini ni kwa. Lakini ukitumainia mwanadamu hutapata. Utapata za kula tu na zinapotea. Lakini weka matumaini yako kwa Yesu kwamba yote inawezekana, na itawezekana kwa jina la Baba ambaye ni muumba wa mbingu na nchi. Pigia Yesu makofi. Yule mama analia kwa tumbo, serikali jamani, saidia mimi maji sijui nini, serikali, serikali. Amesahau kwamba kuna Yesu. Kwa nini asilie Yesu, Yesu, Yesu? Bartimayo kipofu alipiga kelele akilia Yesu, lakini mama analia serikali, jamani, serikali saidia mimi, serikali, angalia serikali. Serikali iko wapi hapo? Serikali inakuchungulia. Tumaini ni kwa nani?
Yesu.
Yesu peke yake. Yesu ndiye anayeweza.
Hakuna mwingine, na roho yako itatulia na kile unataka utapata kwa jina la Baba. Pigia Yesu makofi mazuri. Zaburi 68:26 nafikiri, alafu tusome Timotheo, tuende kwa ujumbe wa yule msichana tumalize. Zaburi 68:26 inasemaje?
Kitabu ni Zaburi mlango wa 68 mstari wa 26.
Ehe.
Mhimidini Mungu katika mikutano,
Mhimidini Mungu katika mikutano,
Bwana katika makusanyiko
Bwana katika makusanyiko ya Israeli.
ya Israeli.
Pigia Yesu makofi. Tumhimidi Mungu katika mikutano, Bwana katika makusanyiko ya Israeli. Yaani mtukuze Yesu katika mikutano yote utakayoenda na katika makusanyiko yote utakayoenda. Mtumikie Mungu, muhimidi Mungu, muhimidi Yesu. Na ukifanya hivyo katika makusanyiko na katika mikutano, basi tumaini lako liko kwa huyo unayetangaza jina lake. Sisi wote hapa ni washuhuda wa Yesu. Inakupasa popote unapoenda unamshuhudia Yesu, ndiyo Yesu anashughulikia maslahi yako. Ukienda katika mkutano, kama ni mkutano umeitwa, umepewa nafasi, hakikisha jina la Yesu umelitaja mahali pale. Ukienda katika kusanyiko lolote, ukipata nafasi, hakikisha umemshuhudia Yesu jambo, ndiyo jina la Yesu lizidi kutukuzwa, naye awe tumaini lako siku zote za maisha yako. Pigia Yesu makofi. Ukimtumainia Yesu utakuwa mtu wa kulialia. Ukimtumainia Yesu utakuwa mtu wa kulalamika. Ukisikia watu ni wa kulalamika saa yote, hawajui Yesu ni nani. Kama kuna kitu kinahitaji kulalamikiwa, nyamaza na umwambie Yesu, hii nimekwazwa. Yesu, chukua nafasi ya kwanza, nawe utalalamika na yeye atatenda, maana yeye ni mwema na yeye ni mwaminifu. Pigia Yesu makofi mazuri. Mua, hata ukilamua na utupe ganda lake pale chini, mua unakufa na utamu wake. Hata we utafune huo mua, ukiutema pale, mwenzako akija kiuokota kesho atapata sukari pale, na mwingine naye akija atapata sukari pale pale. Hivyo ndivyo Yesu alivyo. Yesu atakusaidia wewe na asaidie mwingine, na Yesu ni mtamu siku zote, haishi utamu, maana Yesu ni mtamu. Yesu ni mtamu. Pigia Yesu makofi tena. Yule msichana ameongea, yule msichana mdogo amezungumzia kuhusu midomo, midomo, midomo ya uongo na ulimi za uongo. Wapendwa, katika hii dunia nataka nifundishe kitu kidogo usiku wa leo, unaweza pata jambo. Katika hii dunia, angalia ni nani unayeambatana naye, angalia ni nani unayetembea naye. Je, mtu wa karibu nawe anatamka nini kutoka kinywani mwake? Anatamka ukweli ama anatamka uongo? Anatamka jambo la kujenga ama anatamka jambo la kubomoa? Amosi 3:3 inasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja pasipo kuelewana. Lazima waelewane kwanza. Je, rafiki yako unayekaa naye mabarazani kila siku, rafiki yako unayekaa naye katika ploti, rafiki yako unayekaa naye mahali fulani, je, anatamka nini? Na kwako wewe anapata nini? Sasa huwezi kutembea na mtu ama watu wawili waone kila siku wako pamoja wanatembea. Hao watu ni lazima wawe wanaelewa, na matunda ya kuelewana kwao kutaonekana, itaonekana matunda. Watu wawili hawezi tembea pamoja kama hawaelewani. Ndege wenye mabawa ya sawa huruka pamoja. Mtu asikudanganye kwamba natembea na huyu lakini mimi niko kivyangu, mimi na mwanga. Hapana, tabia zenu lazima zitakuwa pamoja. Kwa hiyo angalia ni rafiki gani unayetembea naye, Angalia ni maneno gani anayokuambia. Wacha tuangalie Methali. Kuna vitabu kama viwili vitatu hivi. Tuangalie Methali inasemaje. Nafikiri Methali ngapi? Methali 13:20. Methali 13:20, soma.
Kitabu ni Methali mlango wa 13 mstari wa 20.
Ndiyo.
Enenda pamoja na wenye hekima,
Enenda pamoja na wenye hekima,
nawe utakuwa na hekima,
nawe utakuwa na hekima,
bali rafiki wa wapumbavu
bali rafiki wa wapumbavu ataumia.
ataumia.
Wewe kama mama, tembea na wamama wenye hekima. Ukitembea na mama mwenye hekima, basi utapata maarifa. Lakini ukitembea na mama mpumbavu ndiye rafiki yako, kama Amosi anavyosema, basi wewe nao utakuwa mpumbavu na utaumia. Jaribu sana kuangalia ni nani yuko karibu yako, na ikiwa maneno yake hayaendani na wewe, ni vizuri kujiepusha, maana utachachuliwa. Utachachuliwa kwa sababu ya kutembea na mtu ambaye hana hekima. Niliwapa mfano siku moja miaka ya nyuma, rafiki yangu mmoja alikuwa anakaa hapo, akanipa story, akaniambia walikuwa wakienda baa wanakunywa, alafu wanachukua wanawake wanawaweka pale kando, kila mmoja na mwanamke wake, wanakunywa naye vizuri sana kwa baa. Lakini huyu rafiki yake alikuwa hana hekima, ni mdomo wazi. Sasa wanakunywa vizuri, wakiagana, kila mtu anachukua mwanamke wake, alafu wanaenda zao. Sasa kesho yake masaa ya kazi ikifika, huyu rafiki yake anamtembelea kumchukua waende wote kazini. Akifika pale nyumbani kwake, mke wake yuko ameketi na yeye pia ameketi, anavaa ningoje bana twende kazini. Sasa yule rafiki yake anaanza kumwambia, ulimuonaje yule msichana? Mke wake yuko hapo, yule wewe nao wajua kuchagua bana. Na mke wake. Yaani yeye ni mdomo wake. Jana tulikunywa bana. Wewe ulichukua msichana mzuri bana, nilikuwa namtaka mimi yule. Sasa huyu mwanamke anasema sasa, huyu ni mtu aina gani? Hana hekima. Mambo walifanya wao wenyewe kwa baa, anakuja sasa kueleza wazi mbele ya mke wa yule mtu. Wewe uliondoka naye yule. Ulimchagua mzuri. Sasa mke wake kumbe hawa jamaa walikuwa baa jana na kaondoka na wanawake. Angalia, amekosa nini? Hekima. Yaani maneno anayoongea hata yeye mwenyewe hajielewi. Ukitembea na mtu kama huyo, na wewe utakosa hekima. Hata katika kazi ya Yesu, umefika mahali unataka kuhubiri, mtu bado anakwambia ngoja kidogo, nimeona kasichana pale. Na mkonyote ana kabibilia kake na yeye. Sasa huyo huwezi tembea naye ukahubiri naye kwa sababu siye huyo. Sawa? Hana hekima. Sasa hana hekima, ngoje kwanza kazi ya Yesu isimame, ameona kitu pale kando. Sasa pigia Yesu makofi mazuri. Sasa mtu kama huyo usienende naye wala usitembee na hao si marafiki hao. Hapa ndani ya kanisa ukiona mama saa yote yeye kusengenya, unaonaje pale? Unaonaje? Kazi yake ni kulalamika. Take your time. Ni ndugu yako usimkatae, lakini sasa wewe jazwa na hekima ya kuishi na yeye. Kwa sababu anayoongea sio tena yale ya Yesu. Akianza tu maneno kaka, na wengi wamekufa sana kwa ajili ya maneno ya watu. Wanatumainia maneno. Fulani akikwambia kitu, yule namwamini 100 kwa 100. Alafu wa mama mna story moja, ati unachukua siri zako zote, ati huyu mama ni rafiki yangu sana, mimi namwagia story zangu zote. Atakuuza huyo. Kuna mtu anaanza kukueleza, unajua mimi nikiwa msichana niliolewa nikaachwa. Unajua mimi nikiwa msichana nilitoa mimba 7. Unajua nikiwa msichana nilizaa na mtoto kwetu, lakini mume wangu hajui nyamaza. Ushasema tayari wewe. Wewe ushasema tena unasema hajamaza. Itasikika kwa sababu ya kuamini na kumtumainia rafiki. Wapendwa, tuangalie ni kina nani tunatembea na. Wakorintho wa kwanza 15:33 inasema, hebu soma hapo Wakorintho wa kwanza inasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Wakorintho wa kwanza 15:33, msidanganyike. Kwanza imeanza na msidanganyike, ni kumaanisha utadanganywa. Sasa kinachofuata ni mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mtu anaweza kuwa mzuri, lakini grupu anayotembea nayo tabia yake nzuri ikamezwa, akawa mtu mbaya mpaka ukamshangaa, kwa sababu tabia mbaya huharibu tabia njema. Sasa ni wewe ujiangalie, ninatembea na nani na ninaongea na nani na ni nini tunaongea. Hiyo ndiyo hekima inayopatikana kwa Methali. Enenda na watu wenye hekima, Methali 13:20. Tembea na mtu ambaye ana hekima, unaweza pata kama mawaidha kwake. Mamake fulani, mimi bana jana nimekwazwa na mume wangu. Basi tulia mamake fulani, maisha ni hivyo, hata sisi manyumba zetu ni hivyo hivyo. Lakini anakuambia leo si amekukwaza jana, leo mgoja amelala, chemsha maji ya moto, mchangamshe kabisa, mwaga kwa kifua. Hiyo ni mawaidha anakupa. Jana amekukwaza, au wanaume wamezidi. Wewe ukifika nyumbani leo chemsha maji ya moto, akilala tumwagie kifuani. Yaani hiyo ni mawaidha. Ni mawaidha anakupa. Wewe ni rafiki kweli? Si rafiki, unaenenda na grupu mbaya. Lakini anayekwambia tulia mama, hata sisi pia tumevumilia, ndoa sio mchezo. Sasa unakuta unapata kitu na unapata uvumilivu. Unaenenda na mtu mwenye hekima. Ni sawa sawa? Nawe utakuwa na hekima. Lakini tembea na mpumbavu tu utaumia, maana atakwambia ufanye kitendo kibaya na kitakuumiza. Kuna wale wanakwambia mwache mmeo, rudi kwenu, asikuletee bwana. Kila siku anakusumbua sumbua, rudi kwenu, sikuletee huyo bwana. Nakuletea vipi? Yeye haendi kwao. Mbona yeye haendi kwao? Yeye anakwambia rudi kwenu, yeye mbona haendi kwao? Aanze yeye kwa Pigia Yesu makofi mazuri.
Kwanza.
Makofi mazuri. Haya, twende kwa Methali 14:7, soma hiyo. Methali 14:7. Ni tuangalie ni watu gani wako karibu na sisi. Ikiwa si lazima uwe karibu na mtu pia ni sawa, lakini usikae karibu na mtu anayekupotosha. Mazungumzo tu mabaya inaharibu tabia njema. Sisi wanaume pia tukiwa makazini huko, utasikia mtu anakuambia unampa mke wako pesa ngapi? Mimi huwa nampa 500 ama nimpe 1000. Anakuambia wewe mjinga sana wewe. Mpe shilingi 50 inamtosha huyo. Yaani anakuambia mpe 50 peke yake. Yaani hakupi mawaidha mazuri. Na wewe ukimpa mke wako 500 ni akiba, kuna wakati huna atakupa yeye 100. Lakini anakwambia hawa wanawake hawapewi pesa. Ukifika kwa nyumba mpe shilingi 5 tu ya maji. Yaani hiyo ni mawaidha anakupatia. Anakupotosha, mnaanza kugombana kwa nyumba, yeye kwake akifika hata hapo mlangoni anasarenda kwanza. Anapeana zote.
Zote.
Yeye anasarenda hapo mlangoni. Chukua chukua mke wangu, sina shida na wewe, chukua chukua. Lakini yeye anakuambia upeane. Watu ni wabaya. Watu dunia hii, jaribu sana kukaa katika roho, utajua watu. Kile wanachosema sicho wanachovaa.
Bana.
Unaweza kuta mwanamume ni mkali sana. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini inakuwa hivyo? Lakini ukimkuta kwake anachafua makofi, hata unaweza shangaa. Soma Magi. Soma.
Kitabu ni Methali mlango wa 14 mstari wa 7.
Ndio.
Toka mbele ya uso wa mpumbavu.
Toka, toka mbele ya uso wa
mpumbavu.
Yaani ukiona mtu ni mpumbavu hana hekima, toka mbele ya uso wake, yaani jitenge naye. Kaa
Kando.
mwambie yale ya kweli kabisa kwamba ndugu yangu, hapo unafanya makosa. Ukiona upumbavu umezidi, kaa, hebu soma umalize. Toka mbele ya uso wa Ehe.
mpumbavu. Maana hutaona kwake midomo ya maarifa.
Maana hakuna siku utaona kwa huyo mpumbavu mdomo wa maarifa. Kuna jambo hapo mbele. Tosha, meisha. Toka mbele ya uso wa mpumbavu. Mtu ambaye hana chochote cha kukwambia, hana maarifa, toka mbele yake. Maana unapomwelekeza aokoke hataki, unapomwambia afanye hii hataki, lakini kila anachokuletea wewe ni kutaka kukugawanya na watu. Usikubali. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili.
Yesu unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Unastahili sifa.
Unastahili sifa, unastahili sifa.
Bwana Yesu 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 unastahili sifa.
Warumi 14:7 inasema kufa tutakufa, lakini tufe tukiwa mikononi mwa Bwana. Lakini hata tukifa na hata tukiwa hai, sisi bado ni mali ya Bwana. Soma Warumi 14:7. Sisi ni mali ya Bwana.
Kitabu ni Warumi mlango wa 14 mstari wa 7.
Ndiyo,
Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu
kwa sababu hakuna mtu miongoni wetu aishie kwa nafsi yake mwenyewe,
aishiye kwa nafsi yake, wala hakuna afaye
wala hakuna afae kwa nafsi yake mwenyewe.
kwa nafsi yake. Mstari wa 8.
Ndiyo, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana.
Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana.
Basi kama tukiishi au kama tukifa, sisi ni mali ya nani?
Bwana
Bwana. Sisi tukifa, unakufa mwili, roho inakuwa mali ya Bwana. Ukiwa hai, roho na mwili zote ni za Bwana. Kwa hivyo sisi ni mali ya nani? Mali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo wakati wewe ni mali ya Bwana, Bwana huyo awe tumaini lako. Ukiomba unaomba kupitia kwake, ukiongea unaongea kupitia kwake, wewe ni mali yake. Lakini unapata mtu anategemea sana mwanadamu mwenzake. Hasa haya mambo nimekwambia ya urafiki, mnatembea pamoja, mambo mnayoongea ni kuwekeana, kuaminiana kama wanadamu. Chochote mnachofanya lazima mara nyingi mumtangulize Yesu hata katika mazungumzo yenu. Mtu akianza kuongea kama ni jambo alifai, mwambie tumtangulize Baba, maana tumaini letu liko kwa Baba. Lakini unapata mtu ameokoka, anakunjwa na kitu kidogo tu, anatolewa katika imani, anaambiwa hata usiombe, wewe tuongee tu tukienda. Unajua, mwisho anaweka tumaini lake kwa rafiki. Kuna wamama ambao wameweka matumaini yao kwa marafiki zao, hata hawaelewani na mabwana zao. Akifika nyumbani amefura, ashajazwa maneno na rafiki. Kuna wazee namna hiyo hiyo, wakikutana na rafiki yake anamtia maneno, mke wako tumemuona huku, mke wako vipi, mke wako vipi. Hiyo ni kutumainia mwanadamu. Kama mke wako ana shida, weka macho yako juu. Yesu ataonyesha hiyo, hata kama iko kwa siri, Yesu atafunua. Lakini sio weke matumaini kwa mwanadamu. Pigia Yesu makofi mazuri. Nina mke, naenda kazini, niangalilie mke wangu. Naenda kazini niangalilie mke wangu.
wangu.
Hatari sana hiyo. Huyo aliyemweka askari kwanza, ndio nikakwambia hauwezi kumchagua fisi ukampa nafasi ya kuchagua watu ambao watalinda mbuzi. Wewe unaweza kuweka fisi, ati fisi mimi naenda kinichunga hao mbuzi wangu. Fisi inawezekana. Yeye mwenyewe anatamani kutafuna hao mbuzi ndani dakika moja. Wewe unampa hiyo kazi anayoitaka vizuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Namalizia na kitabu cha Wafilipi kilisomwa jana, 3 mstari wa 2.
Kitabu ni Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 2.
Ndiyo.
Jihadharini na mbwa,
Jihadharini na mbwa,
jihadharini na watendao mabaya,
jihadharini na watendao mabaya,
jihadharini na wajikatao.
jihadharini na watu ambao wamejikataa na kujikinai nafsi zao. Jihadhari na mbwa. Mbwa ni nani? Mbwa ni nani?
Tenda mbao.
Mbwa ni mtu ambaye hajaokoka, hamjui Mungu, hamjui Yesu. Mbwa ni mtu ambaye ameokoka, lakini ameokoka mdomo, lakini ndani yake hakuna kitu. Wako makanisani wameokoka tu Nimeokoka, lakini ndani yake bado. Jihadhari na mtu kama huyo ambaye yuko namna hiyo, ni rahisi sana kukubadilisha. Lakini nakufunza jambo moja, ukifunga na kuomba utawatambua kwa matendo yao. Ukiangalia hivi tu, kama wewe ni mtu uko rohoni, haviingiani, mafuta na maji haziingia. Ukiangalia utaona hapa sipo. Sasa jihadhari na umbwa. Ukitaka kujua umbwa ni mtu hajaokoka, nafikiri ni Mathayo hapo 15 mstari wa 26 25 hivi, ama 15 mpaka 20 na Yesu analetewa mtoto ambaye ni mama, anakuja anasema mwanangu ni mgonjwa. Yesu anamwambia siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa umbwa. Umbwa ni watu ambao hawakuwekewa neema, hawakuhitaji neema, bali wajikubali waingie kwa neema.
Amina.
Kwa hivyo unaambiwa ujihadhari, sio kwamba ujiepushe nao, jihadhari. Na kuna watu wana maneno hayo, ukiyasikia jiepushe nayo. Ukiona mtu anataka kukuregesha nyuma katika huduma, mtu anataka kukugonganisha wewe na familia yako. Kwanza hili jambo la familia ni kitu muhimu sana. Family is family. Mtu asiingilie kati yako wewe na familia yako. Unakuta mtu kutoka nowhere anakuja anatia maneno, ndugu wawili wanatuangana, wanakosana, na yeye amesimama kando, na yeye anaelewana na watu wa kwao wote.
Mtumishi,
Karibu karibu.
nilikuwa nataka niulize swali kuhusu hilo andiko la Wafilipi unaosema kwamba jihadharini na umbwa. Sasa kwa mfano hivyo umetuhubiria, yani umetuelezea, ina uwezekano kweli mtu hajaokoka na saa hii tunajua kwamba yule hajaokoka kwamba ni umbwa.
Ndio.
Inawezekano mtu kama unamhubiria unaweza kumwambia kwamba
Huwezi kumwambia hivyo. Hayo ni matamshi yametumiwa hapo na
jihadharini na umbwa. Si
Anapiga kichwa huyo.
huwezi kumwambia hivyo.
kwa sababu hajaokoka yule mtu, alafu sasa hii yeye ni tunasema ni umbwa, mtu ambaye hajaokoka
Tunatumia lugha za kunyenyekea. Si Biblia yenyewe imesema jihadhari na umbwa.
ni umbwa. Sasa huyu hajaokoka na unataka umhubirie aokoke, unaweza tumia hilo andiko.
Hiyo ni madharau, ukimwita hivyo unamdharau. Hauwezi muita hivyo, kuna hekima ya kuhubiri, si sawa? Inatakana umtoe katika ile hali yake ya kuwa umbwa, lakini kwa njia nzuri, si sawa? Umtoe katika hiyo hali kwa njia nzuri, maana huwa wanasema umbwa huwa yeye hana, yani anazaa tu ovyo ovyo, si sawa? Sasa tabia za umbwa zile unazielewa za kimalaya malaya. Sasa mtu ambaye hajaokoka anafanya lolote tu vile ambavyo anataka yeye, anaweza kugonganisha huyu, maana ni tabia za kwake hizo. Lakini sasa akikubali, unajua mtu yote anayekubali huwa anapata neema. Hata hii Injili tunaambiwa haikuwa yetu, ilikuwa ya wana wa Israeli, lakini walipoikataa neema, ndiyo neema ikaja kwetu, kwa sababu sisi tulikubali kunyenyekea miguuni pa Yesu, si sawa? Kwa hivyo umbwa inasimamia mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye ni wa mataifa,
Amina. Amina. Kwa hiyo tuseme hilo andiko tunaweza kulitumia tuko hapa kwa wewe hapa kufundishana tu, kwa sababu sisi tumejua hiyo
hapo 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 ndani hapo kufundishana. Lakini sasa wewe utaenda kumwambia mtu jihadhari na umbwa, unaanza kumpa maziwa huko nje, alafu atapata chakula cha kigumu akija huku ndani. Lakini huwezi kwenda ndani na chakula kigumu. Wewe uko hapo unaelewa, kwa sababu ushapitia mambo mengi katika Biblia.
Akija huku natumia nyundo.
akija huko ndani sasa
Sio piga ua. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninawaambia tu, angalia ni nani aliye karibu nawe. Maandiko imesema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Wengi tulikuwa wazuri na wengi tulikuwa watiifu na wengi tulikuwa tunamjua Yesu, lakini kwa sababu ya mazungumzo mabaya tukaondolewa katika hali ile tuliyokuwa. Lakini leo umekomaa katika Biblia na katika maandiko. Mtu anapokuambia mambo ambayo siyo sawa, jaribu kusimama kama mtumishi na ujue kwamba mimi siwezi kukubaliana na hili jambo, kama vile maandiko yanavyosema, enendeni na wenye hekima nanyi mtakuwa na hekima. Si ni sawa? Ukiona mtu amebadilika, si mara nyingine unaweza kusikia fulani alikuwa mbaya, lakini tangu ashikane na fulani, basi naona ameanza kidogo kubadilika. Ni kumaanisha yale mambo wanaongea Na vile wanavyotembea pamoja, kuna vile wanafundishana mambo mazuri. Lakini kama ingekuwa bado ni kupotea potea, angeitwa mbaya zaidi, si ni sawa? Kwa hiyo mtu aliye karibu nawe ama mtu unayetembea naye, chunga sana usidanganyike na mazungumzo mabaya yasikuondoe katika imani. Alafu unaambiwa toka katika uso ama toka katika mbele ya uso wa mtu ambaye hana hekima, kwa sababu utalaumi ama utaumia. Pigia Yesu makofi mazuri. Haya mafunzo tukianza chini, kuna vijana wetu wadogo wadogo ninawafunza. Brian yule pale, naona mabadiliko kwake. Ni mtoto ambaye amekuwa akiwa katika hali zingine, lakini tangu tuanze kufundishana kule na ameanza kushikana na marafiki wazuri. Leo amekuja kesha peke yake mwenyewe. Yaani kuna mabadiliko kwa sababu ya wale watu wanaotembea nao kama marafiki zake. Vijana nao, tuseme kama kwa mfano Magi, anajua wale anaotembea nao na hawawezi kumbadilisha katika imani. Jackson yuko pale, tutatembea, tutafanya kazi pamoja kweli, lakini ikifikia mazungumzo fulani, mimi siko kwa hiyo. Yaani unaanza mapema kujua mazungumzo mabaya, lakini unapata mtu ambaye ni mama ama ni mzee, mtu mzima kabisa, na anakuja kanisani, lakini atagongwa na kaneno kadogo, hana nguvu za roho, maskini wa watu, kitu kidogo hata hakuona, ashakunja uso, kama ni sadaka hatoi tena, anamchunguza Pastor Ongoro na kitambi chake pale. Hapana, hichi kiko natural, kiko natural, hichi kiliumbwa natural, akiondoa. Pigia Yesu makofi. Sasa hawa vijana wetu wameanza kukacha hawa wadogo, na hawa wakubwa wako katika stage ambayo ninawaelewa mimi, wanaelewa. Hauwezi wapotosha. Mtu kama Kioko, ukija na mambo yako utaenda wewe, utamwacha, kwa sababu anaelewa. Utaongea, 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 ananijua, anajua watu kanisani, hata ukiongea na kusikia tu. Lakini utapata mtu yuko hapa siku zote, lakini anakuja kuguswa tu, anakaa mlangoni, yaani hana nguvu za roho, mazungumzo mabaya, haenendi na watu wenye hekima. Sasa wewe uko hapa leo, ninakwambia mazungumzo mabaya yanaweza kukukosanisha hata na wazazi wako, na utakosana na marafiki wote. Lakini leo nisikize, kama mambo hayakufai, toka katika uso ama mbele ya uso wa mtu asiye na hekima. Mtu asiye na hekima anaongea vile anataka, vile anataka, na hayo siyo mambo yetu kama watakatifu. Pigia Yesu makofi mazuri. Nawapenda sana kama kanisa. Yesu Kristo awabariki kwa usiku huu, lakini nataka kuleta mtu ambaye ataomba pamoja nanyi. Jackson, njoo tuongoza kanisa katika maombi kwa muda mfupi, tuombe alafu tufuate shughuli nyingine. Utaregesha kipaza sauti kwa kiongozi wa ibada. Pigia Yesu makofi mazuri. Ama kuna mtu ana swali ama ana cha kuongezea? Usitumainie mwanadamu, tumainia Baba aliye mbinguni. Karibu, karibu.
Amina, tusimame. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba. Sisi wana wako tunakuabudu, angalia Baba. Tunakuja kwako ututakase, angalia Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba. Oh, tunanyenyekea ututakase, angalia Baba. Oh, angalia Baba.
Wako mzuri Mungu.